Kwa leo unapokuta kuna matukio watu wanasema polisi ndio wanateka, vyombo vya dola sijui vinateka, kuna vitu mnakosa uelewa, na kwa sababu mnakuja kwa miemko hamwezi kujibiwa kistaarabu hata kidogo.
Chalamila, hata kama humwogopi Mungu, lakini mimi ningeshauri ungeona aibu ya kibinadamu ya kawaida kabisa. Lakini mbili, hata kama haumwogopi Mungu, ungeingiliwa na kurudiwa na utu tu hata kidogo, hata kidogo, naamini usingeongea, usingekuwa mwepesi wa kuongea mfano wa maneno haya. Ngoja niweke haya maneno yako Chalamila, alafu nije niongee ni kwa namna gani maneno haya ni mabaya sana, ni mabaya sana sana. Haya, tutazame pamoja.
Wanalalamika masuala ya utekaji, masuala ya mauaji, masuala ya nini. Nitawapatia data kwenye mkutano namna vijana wetu tuliowazaa wanavyoshiriki kwenye baadhi ya matukio hapa hapa tuliowazaa. Na mwisho nitakuja kuwapa taarifa ya tukio moja la mama aliyeuawa, aliyechinjwa vipande karibu 30 wa hapa hapa Temeke Mbagala, na aliyefanya na alifanyaje. Nitawapa matukio ambayo watu wamekwenda kwa waganga wa kienyeji, mganga ameona wana hela akawanywesha sumu wakafa, akaiba hela akawazika bila taarifa. Kwa leo unapokuta kuna matukio watu wanasema polisi ndio wanateka, vyombo vya dola sijui vinateka, kuna vitu mnakosa uelewa, na kwa sababu mnakuja kwa miemko hamwezi kujibiwa kistaarabu hata kidogo.
Sasa bila shaka kwenye kutazama tumeona, ni mjulishe maneno haya Chalamila. Narudia tena kusema muogope Mungu, muogope Mungu, ogopeni, jueni Mungu yuko. Madaraka, nafasi, ulaji, pasiwatoe kabisa fikra za kujua Mungu yuko, pasiwatoe kabisa namna ya kujua na kuhisi ninyi ni binadamu. Hata kama serikali, polisi, usalama wa taifa hamuhusiki kuua ama kuteka watu ama kutoa maelekezo hayo ya kuteka, kuua, kupoteza na kadhalika, bado hamwezi kukwepa lawama, hamwezi kuepuka kuwajibika na hata kuona tu aibu, kwa sababu kazi yenu ya kwanza ambayo ndiyo munasema mumeiomba kwa mabosi au wananchi, kazi ya kwanza ni kulinda raia, kulinda uhai wa raia na mali zao. Kazi ya kwanza kabisa, ya kwanza ni kulinda uhai wa raia na mali zao, na kwamba ikifika mahala una mlinzi ambaye anakuwa salama, ye mlinzi anakuwa salama wakati bosi zake wanapotea, wanatekwa au kuuawa, mlinzi huyo hafai kuwa mlinzi, na kwa namna moja na nyingine mlinzi huyo atahusishwa kupanga njama na kuchora michoro ya wauaji, watekaji, waibaji hao, kuiba, kuteka, kuua. Hakuna mlinzi. Chalamila, unajiita ama unaitwa kwa mifumo ya ilivyowekwa na nchi na taratibu, unaitwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa. Manake lawama zote za kupotea kwa hao watu wa huko Temeke, wa huko wapi, wa huko wapi, ni tafsiri ya kwamba mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa hufanyi kazi yako ya kulinda raia, unalinda vyako, unalinda tumbo lako, unalinda cheo chako, kazi yako, unawalinda wanaoweza kukuwezesha wewe upate cheo. Hulindi raia, hulindi raia. Moja kwa moja. Kwa hilo tu lilikutosha wewe ung'atuke. Kama watu wanakatwa vipande kadhaa, wanauawa, wanafia kwa mganga, ni kwa nini nyie wanadamu, nyie viumbe, nyie hawezi ukafikiria kwamba hiyo moja ni walinzi hamfanyi kazi yenu ipasavyo? Lakini mbili, kwa sababu hamfanyi kazi ya ulinzi tu, mnafanya kazi pia ya kile kinachoitwa kuleta maendeleo au kulinda jamii iwe kwenye ustawi uliokusudiwa. Mjue ugawanyaji na usimamiaji wa rasilimali za nchi. Mumeshindwa kwa sehemu kubwa. Ni watu ambao hamugawanyi, ni watu ambao mnavivutia tu upande wenu, na ndio maana wengine wanatafuta njia yoyote ya kujiponya na kujiokoa ili ikiwezekana apate chochote. Na hapa mfano mmoja wa nchi za watu wenye utu, wenye matumizi mazuri ya akili, wenye kuogopa kwamba Mungu yuko. Kuna nchi kama Canada na nchi kadha wa kadha zilizoendelea. Kuna nchi ambazo ni marufuku mtu kufunga mlango. Yaani mtu kufunga mlango anapotoka au usiku, ni marufuku kufunga mlango. Na hakuna wizi unaotokea, hakuna uhalifu unaotokea. Kwa nini? Nchi zile rasilimali za nchi wamezigawa kwa watu wote. Kuwa raia tu kama hauzalishi, haufanyi kazi mahali inayoingiza zaidi ya dola 2,000 kwa wiki au kwa mwezi, kimojawapo kati ya hiyo haingizi dola 2,000 ambayo kwa huku wanasema kibongo bongo au kikwetu kwetu ni milioni 5 point something kwa wiki au kwa mwezi. Serikali inaingia mfukoni kuhakikisha inakupa si chini ya dola 200 kwa wiki. Huyu mtu ataenda kwa mganga kufanya nini? Huyu mtu ataiba. Hasira za ajabu ajabu zitamuingia kwa namna gani? Kwa sababu hasira hizi kwenda kwa waganga, ni mtu anatafuta walau chochote kiingie mdomoni. Wanafunzi kwetu huku, mwanafunzi akiwa afanye vizuri, mzazi hupigana amtafutie masomo ya ziada ili afanye vizuri. Kwa wenzetu wale ambao wanaujua ubinadamu na kwamba tumeajiriwa watu waelewe, mtoto asipofanya vizuri, mwalimu ndiye anamuomba mzazi kwamba nakuomba mtoto wako niwe na muda naye wa ziada ili nimfafanulie mahali asipoelewa. Hao ndio watawala ambao husimamia nchi za wenzetu na ambazo huwezi ukakuta uhalifu, mauaji yanakuwa yameondoka kwa mpangilio na utaratibu wa kawaida kabisa usio wa kutumia polisi au nguvu au magereza au mahakama. Kuna mtu mmoja nilimsikia na sijafuatilia, lakini nitafuatilia, ila nikahisi kwa vyote vile anachoongea kile kinaelekeana sana na ukweli, kama sivyo dunia na wanadamu walitakiwa kuishi hivyo. Na mtu mmoja nikawa namsikia anasema, anamuuliza mzee mmoja, anasema kwa nini Ujerumani haijawahi kujenga magereza? Yule mzee akajibu, Ujerumani ukifanya kosa mnamalizana hapo hapo. Kimsingi ni kujulisha Chalamila na wengine wenzako wote mtakaosikiliza klipu hii, niwasikilize, niwajulishe, Afrika hatuna utu. Afrika hatuhangaiki utu wa mwingine. Utu wa mwingine ni sisimizi tu.
Yaani utu wa mwingine hata akiondoka ni kama anavyoondoka sisimizi. Nadhani umeshanielewa hapo. Utu wa mwingine ni kama sisimizi. Afrika tuna utu. Na ndio maana watu wengine wanapotekwa, wanapouawa, wanapokufa, wengine wanaendelea na shughuli zao, wanasema tuna amani, tuilinde amani. Yaani kwa Afrika amani ni we kula na kukaa salama na kupata chochote kitu, ndo amani. Amani yetu sisi haihusishi usalama wa mtu mwingine, raha ya mtu mwingine, uhakika wa mtu mwingine. Amani yetu sisi ni uhakika wako wewe na familia yako. Hoja yangu ya msingi, hamuoni ya kwamba hata kama watu wanauawa na wauaji ambao hawajulikani, si nyinyi serikali, si usalama wa taifa, si polisi, hamuoni kwamba ninyi mnaoitwa walinzi wa raia na mali zao, mwenyekiti wa ulinzi na usalama, huoni kwamba hufanyi kazi yako ikupasavyo? Kwa sababu cha kwanza ilikuwa ulinde uhai wa watu. Hauoni kwamba unatakiwa ulaumiwe wewe? Hauoni ya kwamba itakiwa uwajibike, ujiuzuru? Mlinzi gani ambaye mabosi zako, sababu nasema raia sisi ni mabosi zenu, mabosi zako wanapotea, wanauawa, wanapotelea kwa waganga, mlinzi gani ambaye umeshindwa kuwalinda wakawa salama na wewe ukawa na uhalali wa kubaki kuwa mlinzi? Mwogopeni Mungu. Hata msipomwogopa Mungu, zioneeni aibu nafsi zenu. Nafsi yako tu ione aibu, Chalamila, ione aibu baba, ione aibu. Mimi niliye mhubiri na kujulisha, Mungu yuko baba, yuko baada ya cheo hiki, Mungu yuko baada ya nafasi, Mungu yuko. Na jambo karibia mwisho niseme hivi kwamba kutumia ujasiri na wepesi wa kuongea, unatakiwa uwe katika misingi ya haki. Nje na hapo inaonekana, yani inafika mahali unaanza kuona ni kama hakuna mwanadamu ambaye anaweza akabaki na moyo wake wa wema akisukumiwa kula. Kwa sababu Chalamila, unachoonyesha sasa, unaonyesha ni bonge la jitu katili lenye roho mbaya lisilotambua kabisa ubinadamu wa mtu mwingine. Nakwambia brother, mimi nasema umetumia vibaya sana kila ambacho kilidhaniwa na kuonekana kama ni ujasiri wa kuongea na wepesi wa kuongea na misimamo ya kuonekana we jambo ambalo unakuwa umekusudia kufanya, kusema unalifanya, uogopi chochote. Kuna lugha ambayo naongeaga, nasema mtu mwenye chembe chembe za huruma na wema akibadilishwa kwa sababu ya misukosuko ama posho fulani, mara nyingi wanakuaga makatili na wabaya kuliko hata mtu aliyekuwa na ubaya mwanzo mwisho. Chalamila na wote mnaonisikia, mnaenda wapi? Dunia mnaipeleka wapi? Nchi mnaipeleka wapi? Ni kwa nini? Kwa sababu una power, una nguvu ya kuongea, unaropoka lolote, unaongea lolote lisilo na kujali maumivu ya wanaopata matatizo hayo. Huna la kujitetea, huna la kujieleza. Watu wanafia kwa mganga, watu wanakatakata vipande. Mlinzi uko wapi? Walinzi mko wapi? Tuko wachache. Simamisheni kila kitu, wekeni ulinzi, simamisheni kila kitu. Maendeleo ya kwanza ni uhai wa mtu, ni uhai wa watu, ndo maendeleo ya kwanza. Brother, umenitisha brother, umenitisha, umeendelea kunitisha, sababu ujasiri ule ule uliokuwa nao ulipokuwa unasimama kwenye misingi fulani ambayo ilikuwa inaonekana inapiga kelele haki, haki, utu, haki, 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 umesimama hapo hapo kwenye msingi ambao kwa sasa si haki tena, kinachoendelea si haki. Na nikwambie tu Chalamila na wenzako wengi, nakwambia tu brother, Kwa sasa hivi neno haki kwa nyie, haki aliwafiti, hamfanani nalo. Hata mkiongea pitia wengi, mkiongea mnapita tu, kwa sababu haliwafiti, hamfanani nalo neno haki, hamfanani nalo. Sijui pengine, ila mimi nikiwaona mkifika tu penye neno haki tunaonaga kama kakigugumizi na kaspidi fulani. Mimi binafsi hamfanani nalo baba, hamfanani nalo. Mimi nawakumbusha, kula ama usalama wako ama cheo kiswe badala ya ubinadamu wako. Niseme na kitu ambacho kinaweza ikawa kwazo kwa watu wa mlengo fulani. Watu wa mlengo fulani mpaka hapa wameshanipenda sana, na walio comment kutoka hapa kwenda kule wa mlengo fulani wa kisiasa, Chadema type, na wale Chadema ambao kwa sehemu kubwa hawako kwa fikra zao wenyewe, wako kwa mikumbo mikumbo. Kutoka hapa kurudi nyuma, huku wameshapongeza kwamba nilichoongea cha maana. Hili linalofuata hapa mbele najua ni mwanzo wa matusi. Kwa ni mengi nikiona matusi ya wale wa mlengo wa kisiasa wanaita Chadema type, mtajua wameanza comment kuanzia hapa kwenda mbele. Nataka kuwakumbusha kitu kimoja kwamba pengine nianze na kutanzua utata huu ya kwamba kipindi ambacho kinaonekana mauaji yalikuwa makubwa sana Tanzania na wakati wa Magufuli, kwamba watu waliouawa walikuwa wakipatikana kwenye mifuko ya sandarusi kando kando mwa bahari. Niwaambie, niwakumbushe baadhi ya watu mnafahamu, kipindi ambacho watu walipatikana kwenye mifuko ya sandarusi ni kipindi ambacho kwa sehemu kubwa palikuwa na jaribio la kufanya vitendo ambavyo vingetaja vya kigaidi kule Kibiti. Sasa simaanishi kwamba ni magaidi waliokuwa wanaua watu na kuweka kwenye sandarusi. Inawezekana katika hicho ambacho kinalaumiwa kwamba serikali ilikuwa ikiua watu na kuwaweka kwenye mifuko ya sandarusi. Sitaki kuwa dhamana ya serikali au Magufuli kwamba walikuwa wanaua kweli au walikuwa waui. Lakini mimi nasema kama kulikuwa na magaidi kweli wanaua watu wa chama fulani cha CCM kama ilivyokuwa inaripotiwa, na kama wale magaidi waliokuwa naua wenzao na wao waliuawa wakawekwa kwenye mifuko ya sandarusi, hiyo ni auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Kama waliouawa walikuwa ni wale magaidi. Hapa najua wengi wenu mtaanza kuropoka, Azory Gwanda, Ben Saanane, Akwilina. Hayo mimi nimekuwa nikikiri siku zote kwamba kupotea kwa wale watu, serikali ilitakiwa, Magufuli alitakiwa kulaumiwa kama anavyolaumiwa mpaka leo. Lakini katika kulaumu Magufuli, niwajulishe kwamba kwanza kutekwa kwa watu hakukuanzia pale kwa Magufuli, na wala ile hiyo idadi yoyote mnayoiidhinisha. Mimi kwa idadi ambayo naonaga, kwa sababu idadi ni Azory Gwanda, Ben Saanane, Akwilini Akwilini ndio ninayoionaga mara kwa mara. Sijui kama mtaongeza majina mangapi hapa chini. Nimesema wale wa kupatikana kwenye sandarusi, mchanganuo unaweza kawa huo niliochanganua pale nyuma. Lakini tukirudi tu wakati wa kina Kikwete pale, palikuweko na akina Daudi Mwangosi, palikuwepo na watu fulani kula Arusha, sijui kulikuwa na kupigwa risasi, walikuwa naandamana kule kwa kina Lema kule, kulikuwa na kina Daudi Ulimboka, si Ulimboka yule, waling'olewa meno bila ganzi. Kulikuwa na nani mwingine watu, kulikuwa na matukio hayo mengi. Sijua kipindi cha Magufuli kimekomaliwa sana, ila niwape mfano. Najua nimesema kuanzia pale nilipoanzia mpaka huku, mlengo fulani ni mwanzo wa matusi kwamba huku tulikuelewa, lakini huku kuliko kuja siko. Ila niwaambie, kabla Magufuli, Dar es Salaam palikuwa na vikundi vinaitwa panyarodi, lakini Arusha, Dar es Salaam palikuwa ni kawaida sana kuona majambazi, kuna mahali wamevamia, Kuna wizi unafanyika kwenye mabenki, kuna nini, yani ni wizi, majambazi, wizi, panyarodi. Huku Mbeya kulikuwa na wanaoitwa wapiga nondo kabla ya Magufuli. Nawaambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, haki yake mpeni, kwa sababu baada ya Magufuli, nawaambia kumbukeni, msizime data, mwogopeni Mungu, yogopeni teknolojia. Magufuli alipoingia kwa sehemu kubwa, panyarodi Dar es Salaam, story ile ilifutika. Wizi wa bunduki, risasi kusikia huku leo majambazi wametokea, ile ilifutika. Wapiga nondo huku Mbeya walifutika kwa sehemu kubwa. Mmejizima data tu, lakini usalama wakati wa Magufuli ulikuwa ni uhakika, ni uhakika. Watu tu ambao waliumizwa sana kipande kikubwa na malalamiko tulikuwa naona wale waliokuwa wanajipatia mali kwa uonevu, kwa ulaghai, wale mimi naona ndio waliopata shida sana. Kwa hiyo uwezekano wa watu kuwa salama, wasiuawe uawe hovyo, ni wajibu wa mtawala, wao nyie watawala. Na watu ikifika mahala wanauawa kwa njia yoyote, ni maelekezo yenu, ni makosa, wanakosana huko kwenye michepuko, kwenye ulaji, upataji wa chochote, mamlaka mnatakiwa kulaumiwa. Nimewahi kwenda Uchina, niliona karibu kila baada ya mita nitumie 100 lazima uone mgambo, lazima uone askari, lazima uone watu wa uhamiaji, utaona jeshi na mizinga kabisa, wana mizinga. Yani usipoona uhamiaji utaona mgambo, usipoona mgambo utaona polisi, usipoona polisi utaona, yani hawa usalama wa taifa ndo kabisa ambao hawajavaa uniform. Yani ulikuwa unaona tu, unaona kabisa, unaona hii ndio sababu mtu kukwapua huku si rahisi, mtu kuua mwenzake si rahisi. Mamlaka mkitimiza wajibu wenu, mamlaka mkitimiza wajibu wenu, hamwezi mkatoka hadharani mkawa mnajisifia mlivyokamata wahalifu, mnavyotoa ripoti za wahalifu walivyochikata vipande 30 vya nyama. Chalamila, mwogope Mungu brother, na wanaofanana na wewe mwogopeni Mungu. Kama msipoogopa Mungu, zioneni haya hata nafsi zenu, utu wenu, umieni, onyesheni kuumia. Mara kadhaa nimewasomea Mithali 15 mstari wa kwanza, jawabu la upole hutuliza ghadhabu, lakini maneno ya ukali huchochea ghadhabu. Haya kaka, mmeshinda, mmeshinda, mmeshinda. Kuleni, nenepeni, enjoyini, kuleni raha, kuleni bata, kuleni maisha. Ila mimi kwa ninachokijua kwamba alimadamu hujatimiza wajibu wako ulivyotakiwa kutimiza, hata heshima unakuwa huna, na wewe unajua hapa heshima sina. Na wakati mwingine huwa nasemaga ni afadhali hata muwe musiwa hata kwenye vicheo, unalima nyanya Iringa kuliko cheo kitakachokuacha hapo. Mimi binafsi ni kweli inaonekana mnyonge na kanyagwa na yeyote na sukumwa na ni kama ukipata cheo unakuwa na warranty, unakuwa na insurance ya kwamba hata kushikashika yeyote. Lakini mimi naona fahari sana niwe hivi kuliko cheo ambacho kitaniacha na kunitoa ubinadamu na kujikuta unalazimika uongee lolote ili tu uonekane. Sijui sasa muonekane na wanaokuwa wamewateua, sijui ndio wanataka muongee maneno ya aina hiyo. Kwa sababu mimi nakwambia niwe kiongozi, mimi wakati wa Magufuli unaongea kiwepesi hivi. Kuna clip nimewekea mara kadhaa, Nasema watu wamepotea, unasimama kwenye vyombo vya habari, watu wamepotea, watu wamepotea, watu wanauawa, watu. Anasema angepotea mke wako, wangepotea watoto wako, ungebaki ofisini wewe? Haya baba, mmeshinda. Kuleni maisha mnayokula. Sema mnaongea lolote kwamba utatufanya nini? Mtatufanya. Hatuna la kuwafanya, lakini walau tu maneno. Kwa mujibu wa neno la Mungu, maneno tutawaambia. Inawezekana kwa kadri tunavyowaambia ndivyo tunachochea mioyo yenu iwe mibaya zaidi. Sawa, ila tutawaambia. Hiyo sio sawa brother. Ni mawili tu, kaa kimya ama ungeachana na hiyo kazi. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, msemaji wa mwisho, mwamuzi wa mwisho, mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Hiki ulichotufanya Mungu, ulijitambulisha tena na tena kwa Farao, mpaka yule Farao alijua kweli Mungu ulimutuma Musa. Baada ya hapo Israeli walitiwa shaka juu ya Musa, wakasema ni kama jamatu walibatisha batisha kufanya yale mpaka wakatoka kule. Akina Kora walimushambulia, lakini Mungu ulimutambulisha Musa. Kina Miriamu walimushambulia, lakini Mungu ulimutambulisha Musa. Hata mimi usiponitambulisha zaidi ya hapa, mwenyewe sina la kufanya.
Mungu usiponitambulisha mwenyewe siwezi jitambulisha.
mimi Baba Ukiamua uniachie hapa, mimi sina la kufanya.
Mungu usiponitambulisha mwenyewe siwezi jitambulisha.
Najua ni neema yako tu wewe kunitambulisha zaidi ya hivi Mungu.
Usiponitambulisha mwenyewe siwezi jitambulisha.
Ebeneza, Ulichotufanya Mungu ulijitambulisha tena na tena kwa Farao, mpaka yule Farao alijua kweli Mungu ulimutuma Musa. Baada ya hapo Israeli walitiwa shaka juu ya Musa, wakasema ni kama jamatu walibatisha batisha kufanya yale mpaka wakatoka kule. Akina Kora walimushambulia, lakini Mungu ulimutambulisha Musa. Kina Miriamu walimushambulia, lakini Mungu ulimutambulisha Musa. Hata mimi usiponitambulisha zaidi ya hapa, mwenyewe sina la kufanya.
Mungu usiponitambulisha mwenyewe siwezi jitambulisha.
mimi Baba Ukiamua uniachie hapa, mimi sina la kufanya.
Mungu usiponitambulisha mwenyewe siwezi jitambulisha.
Najua ni neema yako tu wewe kunitambulisha zaidi ya hivi Mungu.
Usiponitambulisha
Ebeneza,